Halo rafiki, hii ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha. Ni Mchungaji Enos Mwakalindile nikiwa pamoja na marafiki zangu Pasivolo na Paulina na kaka Omondi na nani huyo kijana wetu Arnold, yes.
Amina.
Karibu tuendelee kula mkate wa uzima, kunywa maji haya kutoka kwenye kisima kirefu. Warumi sura ya 8, hapa tunacheza na fungu la kwanza mpaka la 4, na hii ni awamu ya tatu sasa. Tunaingia na kujaribu kuchimba hapa sasa. Mpaka sasa hivi hiyo sehemu ya pili hii tuliyotoka kumalizia ilikuwa inasema ya kwamba mwili ni lile lisilowezekana kwa sheria kutupa haki ya uzima halikuwezekana kwa sababu ya mwili. Na mwili ni nini? Tumeona mwili
Ni nia,
Hali.
ni hali, mwili ni nia, ni nia ya dhambi, ni hali ya dhambi, ni hifadhi ya dhambi.
nia ya uasi.
Na tukisema nia ni mwelekeo, mtazamo, fikra. Sorry, tukisema nia hiyo, alafu hali tunazungumzia ile asili ile asili ya uasi. Na hifadhi ya dhambi tunazungumza yani mwili ni mahali ambapo dhambi kama dhambi capital letter au shetani, mahali ambapo anakaa akifanya vitu vyake, akitusukuma tufanye dhambi, hifadhi ya dhambi. Sasa tuliondoka na swali ambalo nitatamani tumalizie kulijibu katika sehemu hii. Huu mwili umekuwa korofi kiasi hicho, una nguvu kiasi hicho hata kuzuia sheria isiweze kufanya kile ambacho Mungu alitaka itufanyie. Uamuzi wa kutupa haki ya uzima. Haki ya uzima. Sasa zaidi Mungu alikuwa na kusudi gani jema basi kwa kutoa sheria ambayo ina kusudi jema lakini inakuwa dhaifu kwa sababu ya dhambi? Unajua, tuangalie, Mungu hakukusudia tu kwamba sheria itoe uzima, japo ilishindikana kwa ajili ya mwili. Baadaye tutakuja kuangalia hilo kusudi, kwa kuwa ni jema halitanguki, bado sheria itatoa uzima.
Amina.
Tusubiri tutaona. Maana kuna watu wengine wanasema Paulo hapendi sheria, sijui nini. No, sheria ni takatifu na haki na njema, na kusudi lake jema litadumu mpaka litimie.
Dumu. Amina.
Kama limeshindikana katika mwili, tutajua litawezekana kwa njia ipi. Huko tusubiri. Lakini hapa kusudi lingine la hii sheria njema hii, na ni sheria njema hii kutolewa, ambayo ni haiwezi kutoa uzima kwa wale walioko katika mwili. Kusudi jema lilikuwa ni, sijui kama mnatarajia, ni kazi mbaya chafu, lakini ilikuwa ni njema pia, kuuisha dhambi iliyokuwa imejificha hifadhini bila kuonekana, kuibua, kuiumbua ili iweze kutumbuliwa,
Iweze kuhukumiwa
iweze kuhukumiwa.
katika
Tunasoma katika Warumi sura ya 7 mstari wa 11 na fungu la 8. Tunaona Mungu aliipa Torati jukumu la kuipatia dhambi nguvu. Hiyo ni lugha ya Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Anasema nguvu ya dhambi ni Torati. Sasa Mungu aliipa Torati jukumu la kuipatia dhambi nguvu. Nguvu ya kudanganya. Huwezi kudanganywa vizuri kama hujui Torati na uko ndani ya mwili. Yaani utadanganyika na kutenda dhambi kwa njia ya Torati. Hata kutamani, utatamani tu kwa njia ya Torati.
zaidi.
Sasa 7:11 anasema, kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Jamani, tukusoma hilo neno.
Soma.
8. Dhambi ilipata nafasi kwa ile amri ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani.
Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Kwa hiyo ikiwa hifadhini katika mwili, naomba niwaambie, nikisoma tena kwa macho haya ya Mwanzo sura ya kwanza na wa pili, kwenye ule mwili ambao ulitoka udongoni ule Mungu alioumba, dhambi ilikuwepo,
Sawa.
ila ilikuwa imekufa. Uwezekano wa kutenda dhambi ulikuwepo, ila utekelezaji wake ilikuwa haupo. Ulisubiri sheria. Sheria ilipotolewa, usije matunda ya mti wa uzima, dhambi ikaja kama kanyoka kale. Kanyoka kale, Ibilisi na shetani kakatoka kwenye kichaka. Kameruka. Eti Mungu amesema. Kadanganya. Ikamuua Adamu. Siku ile ile alipokufa,
Alipokula.
akapoteza ule uwezo wa kumpendeza Mungu, kuishi maisha ya Mungu. Sura ya 3 tuliona pale. Kama kwa msaada wa torati dhambi huamsha mawazo na kuwasha tamaa mbaya, kama tulivyoona katika 7:5 pale 17 mpaka 25, nilipendalo silitendi, sijui nilisilolitenda. Na anayelalamika ni yule ajuaye sheria, 7:1, aliyoko katika mwili. Sasa narudia, kama kwa msaada wa torati dhambi huamsha mawazo na kuwasha tamaa mbaya za wenye mwili waijuao sheria, hata wafanye dhambi kwa kuiasi sheria wanaoijua. Dhambi, ukitenda dhambi namna hiyo, anasema ni dhambi ifananayo na kosa la Adamu. Kosa la Adamu lilikuwaje? La kutotii amri. Sawa? Kama dhambi inaweza ikawafanya watu wafanye kosa la kutotii amri, kama kwa msaada wa torati dhambi inaweza kuwafanya watu waiasi sheria kwa kuamsha tamaa, kwa kuamsha mawazo mabaya. Kama bila sheria dhambi imekufa,
Bila sheria imekufa. Haipo.
ilibidi sheria itolewe ili dhambi iibuke na iadhibiwe. Hivi unaweza mtu ameiba, amefanya uuaji na nini, lakini hajaonekana, hajakamatika. Hivi unaweza kumtia hukumuni?
Au hamna sheria inayosema kwamba
Na ndio maana utasikia katika Warumi sura ya 5 anasema dhambi ilikuwepo ulimwenguni kabla hata ya Musa, kabla ya torati kutolewa, na ilikuwa inatawala kwa kupitia mauti. Ilikuwa inawadhambisha watu pasipo sheria. Sio wote waliokuwa wamefanya dhambi kwa mtindo wa Adamu. Dhambi fananayo na Adamu, japo walikuwa wanakufa. Kwa lugha nyingine, dhambi ilikuwepo duniani na ilikuwa hai, na kama unataka ujue dhambi iko hai, angalia watu wanavyokufa. Lakini ilikuwa haionekani, ulikuwa huwezi kuikamata kwamba hey, wewe umevunja amri hii uliopewa na Mungu. No. Kwamba hata unastahili nini? Mauti, adhabu. Ilikuwa haiwezekani. Sasa anasema tulisoma katika ni Warumi sura ya 4 mstari wa 15, sheria ndiyo ifanyayo hasira, au sheria ndiyo inayoleta ghadhabu. Ukitaka uiangamize dhambi, ni lazima pawepo sheria iibuke na iite ghadhabu, laana ya torati. Kwa hiyo Mungu aliipa sheria jukumu jema la kuibua na kuimbua na kuitumbua dhambi, kuiletea dhambi hukumu ya haki. Ufunuo sura ya Warumi sura ya pili anasema, sura ya kwanza kama mnakumbuka, fungu la 32, mauti inatajwa kama hukumu ya haki ya Mungu. Hii ni haki ya Mungu kwa uasi, na ni haki kwa mujibu wa sheria. Usipokula utakufa. Isingetamkwa hivyo, kama kufa angekufa ingekuwa ni unfair. Sasa unaniuaje sasa?
lakini ilitamkwa.
Lakini litamkwa na ukianza lazima Sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo jukumu lingine la Mungu kuileta sheria ni kwa sababu ya dhambi. Yaani alitaka ashughulike na dhambi ili aweze kuihukumu dhambi katika mwili. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi na peri amartias kama sadaka ya dhambi, alihukumu dhambi katika mwili.
Kamili.
Mwili maanisha ni mwili ambao dhambi inatawala. Kwa sababu hiyo hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Unajua kwa sababu gani nyingine? Dhambi imeshahukumiwa
Amina.
ndani yetu sisi. Maana Mungu, unajua niwaambie, kwani unadhani Mungu dada Paulina, wewe unadhani kwa nini Mungu ataua watu siku ya mwisho? Sio kama eti Mungu anakatili sana, hataki watu waishi si nini nini. Mungu anashughulika na dhambi, anataka iondoe dhambi. Wewe unadhani pale msalabani Mungu alikuwa ampendi mwanawe? Sema achinjwe tu huyu mwana achinjwe, no. Yaani Mungu pale alikuwa anaihukumu dhambi. Lakini ile dhambi ili hukumiwe ilibidi himaya ya dhambi ibomolewe. Mwili wake upatikane na mauti ambayo ni hukumu ya haki dhidi ya dhambi.
Ya sheria.
Sawa sawa.
Ukitenda dhambi ndio halali yako. Dhambi inapohukumiwa na wewe uende pamoja nayo. Maana umehusishwa.
Umemkaribisha, umempa room.
Sawa eh? Lakini Mungu ili huyu mwanawe sasa, ili ahukumu dhambi katika mwanawe, ilibidi amfanye, Paulo anazungumza katika mahali fulani, ilibidi amfanye mwanawe, amfanye dhambi,
Awe
ampatie mwili wa dhambi, japo hakufanya dhambi. Na japo hakufanya dhambi, amfanye dhambi.
Alafu
Sasa hao wengine wote wanaokufa, watakaokufa siku ya mwisho dhambi ikihukumiwa, sio kwamba wamefanywa dhambi, wamefanya dhambi wenyewe, wamefanya wenyewe, wamefanya.
wenyewe
Sasa mnadhani kwa nini hakuna hukumu ya adhabu? Sasa tutazidi kuielewa vizuri. Kwa nini hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walioko ndani ya Kristo Yesu? Kwa sababu ya kile kitu Mungu alichokifanya pale msalabani. Iko hivi. Walipomwamini Yesu, wale walio katika Kristo Yesu waliunganika katika mauti yake.
wakafa.
Mauti yake ambayo ni hukumu halali ya Mungu dhidi ya dhambi.
Amina.
Hakuna hukumu kwao kwa sababu ndani ya Kristo Yesu, mfalme mkombozi Yesu, wamekwisha kushiriki hukumu ya Mungu dhidi ya dhambi na dhambi zao.
Amina.
Na dhambi zao kwa kubatilisha mwili wa dhambi.
Zao.
Naomba nisome mafungu fulani hapa. Sura ya 6 mstari wa 9. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana, fungu la 10, kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu.
Amina.
Iko hivi.
Umundi.
Kwa kuwa alipokubali kufa alionyesha utii kwa Mungu, sio uasi kwa Mungu.
sawa sawa.
Na sura ya 5 inaita tendo la haki.
Amina.
Tendo la haki iletayo uzima.
Amen.
Sasa lile tendo la haki la kufa, kukubali kufa, anasema ilibidi iwe mara moja. Mara moja kwa maana gani? Hivi mwili wa dhambi ukishia kufa mara moja, unakufa tena mara ya pili, mara ya tatu.
Ushaona mtu mwenye hasira anachukua bastora anampiga mke wake, mke wake ameshakufa, anaongeza bastora anapiga tena. Naomba niseme hizo bastora zinazofuata zina matokeo yoyote mazuri, yani zaidi ya mauti? Kuna matokeo mengine?
Amina.
Mauti ni mauti. Ukishakufa ushakufa. Anasema Yesu alikufa mara hiyo na akabatilisha mwili wa dhambi.
Moja.
Ile pale kaburini aliacha mwili wa dhambi. Alipofufuka
Kafufuka na mwili mpya.
mwili mpya wa roho.
Amina.
Haleluya. Na anamwishia Mungu.
Amina.
Kilichomtokea Kristo, anasema wale waliomwamini wameunganika naye katika kufa na kufufuka.
Amen.
Kwa hiyo hoja ya kwanza na ya msingi, kwa nini hakuna hukumu ya adhabu kwa walio katika Kristo Yesu ni hii: wamekwisha kutumikia adhabu yao katika Masihi Yesu walipounganika naye katika mauti yake. Wamekufa
Amen.
pamoja na Kristo, wamefufuliwa pamoja naye.
Amina. Amina.
Tutaenda tutakaporudi kusikiliza. Kwa nini hizi ni habari njema? Zinajengwa juu ya msingi upi? Zaidi ya kwamba Kristo Mungu amefanya kitu cha pekee katika mwanawe kwa faida ya wale walioko ndani ya Kristo Yesu pale msalabani. Kuna kitu kingine Mungu amefanya kwa Roho wake Mtakatifu kwa faida ya wale walioko ndani ya Kristo Yesu. Usikose rafiki yangu. Marafiki zangu, ninyi mnaona mtakosa kweli? Naomba Mungu atubariki, turudi tena tuwepo hapa.
Hatukosi.
Tutamalizia sehemu hii. Nilidhani kama tulivyokuwa tumekuahidi mwanzoni kwamba tungelikuwa tumesonga mbele zaidi, lakini tukaona twende taratibu, lakini kwa hakika tutarudi tena tuangalie hoja ya pili ya msingi, kwa nini hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walioko ndani ya Kristo Yesu. Jamani, mimi namshukuru Mungu.
Amina.
Njoni tumshukuru pamoja na njoo tumshukuru kwa pamoja na Baba yetu wa mbinguni. Umefanya. Umefanya. Katika mwanao umefanya.
Amina.
Tunakushukuru kwa kuwa umetekeleza, sio tu umetangaza hukumu ya dhambi, umetekeleza hukumu ya dhambi. Dhambi haitatutawala tena, hata kama tuna miili bado ya dhambi, kwa maana miili ya kufa iliyo katika hali ya kufa. Lakini Baba, tunakushukuru kwa kuwa kama Kristo alivyokufa na sisi tumefufuliwa pamoja naye, roho zetu hizi hai kwa sababu ya ile haki yake. Tumepokea haki ya uzima wake, haki ya uzima wa Jumapili. Kwa hiyo Baba, tunakushukuru kwa kuwa tutaweza kukupendeza sasa. Umetupatia nia mpya, mwelekeo mpya, mtazamo mpya, asili mpya ya rohoni. Tumezaliwa mara ya pili Baba, kwa lugha ya Yohana, na hivyo tunaweza tukakutumikia tukiongozwa na Roho wako kukupendeza na kuishi maisha ya uzima wako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya habari njema hizi. Tunaomba na wale ambao Baba inachukua muda kuamini, ukawaaminishi kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, na wao wakafurahia maisha haya ambayo Baba umetupa ndani ya Kristo Yesu. Utukufu na wewe Baba, sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Hii ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaona maisha. Usikose kusubscribe, usikose kushiriki video hii pamoja na yeyote mpendaye ambao unatamani afurahie maisha pamoja na Kristo. Kamilisha maisha pamoja na Kristo kwa kujifunza Biblia. Tunaendelea na Warumi sura ya 8. Karibu mpaka wakati mwingine. Ni mimi Enos Mwakalindile na wenzangu ambao tumejiunga pamoja katika usomaji wa Biblia. Maisha Kamili Bible Class. Karibu tena.